Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kisha bonyeza kengele itakayotokea. Asante.
Habari yako ndugu mtazamaji wa Kwifti. Leo tutaangalia jinsi gani tunaweza kupiga screenshot kwa kutumia laptop au kompyuta. Watu kibao wanakwama, mfano wameona kitu kupitia website mbalimbali au sehemu tofauti tofauti ambazo wanatembelea kwenye kompyuta zao, wameona kitu wanakitaka, wanataka wakipiga screenshot, lakini wanashindwa kutokana hawawezi, hawajui jinsi gani wanaweza kupiga screenshot. Kuna njia zaidi ya tano ambazo unaweza kupiga screenshot kwa kutumia PC, lakini nimeangalia nimepata njia ambayo rahisi yao, nimeona nikuletee ndugu mpenzi mtazamaji wetu wa Kwifti. Njia hiyo ni rahisi sana, kila mtu naamini anaweza kuiweza. Hebu twende tukaiangalie. Kitu cha kwanza kabisa, tuje katika sehemu yetu ya kusearch hapa, bonyeza right click, ikisha andika snipping tool. Tuandike snipping, S N I P P, hata bila hujaiandika, yani hata kabla hujaimaliza inakuwa inatokea mara nyingi. Ni hii hapa, hii iloka kama ina kimkasi hii. Bonyeza left click. Kibonyeza left click, kuna kibox fulani hichi kimetokea, hichi hapa hichi. Tunakiona kiboksi kina maneno kibao tu hapa, lakini maneno haya ndugu mtazamaji yasikutishe sana. Sasa tuseme kwa mfano tunataka tupige screenshot hii Excel sheet yetu hii hapa hii. Tunataka tupige hii spreadsheet. Tunataka tuipige screenshot. Tutafanyaje hii? Basi tutarudi kwenye kiboksi chetu hichi cha snipping tool. Kuna sehemu hii hapa imeandikwa new. Basi tunabonyeza hapa kwenye new kwa kutumia left click. Tukibonyeza new tunaona kama kompyuta yote inabadilika rangi hapo, inakuja kama rangi ya kijivu fulani, yani kama ukiza fulani hivi, ukungu na tanda, yani screen yote kama tunavyoona hapa. Sasa hapo tunaangalia tunataka tupige kitu gani moja kwa moja, tunataka tupige hii spreadsheet yetu, Excel sheet yetu hii. Basi tunataka tuipige yote au kipande? Sasa tunataka tuipige yote, basi tunakuja huku kona kabisa mwanzo hapa. Tunafanya kitu gani? Tunatakiwa tuicrop, yani ile point ambayo tunaitaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho pale sehemu ambayo tunataka tunaitaka pale tunaicrop. Sasa ili tuicrop tunafanyaje? Tunaweka ile sehemu ambayo tunataka, ambapo ni hapa nje hapa, tunaweka hapa. Baadaye unabonyeza right click, huiachii, kisha unaenda mpaka mwisho ambapo unataka. Kama ingekuwa nataka hadi hapa, nikifika hapa naachia right click, lakini mimi nataka yote, kwa hiyo nakuja hadi mwisho. Nikifika mwisho hapa naachia right click, sababu nime drag sasa, kwa hiyo naachia. Nikiachia unaona inakuja hivi, inakuja huku. Kwa hiyo hii yote hapo nimechukua. Kwa hiyo tutafanyaje hapo? Nakuja kwenye file, nabonyeza right click kwenye file, kisha nakuja kwenye save as. Baadaye nachagua sehemu ambayo nataka ni save. Mimi nitasave kwenye desktop, lakini kwa ushauri ndugu mtazamaji, vitu vyako sipende kuviweka kwenye desktop, kwa sababu ikitokea kompyuta yako imecorrupt, vitu vyako inakuwa vigumu kuvipata. Bora weka katika local disk D, wala usije katika local disk C, weka katika disk yoyote tu, partition yoyote tu, lakini kompyuta nyingi zinakuwa na local disk C na D au nyingine na E. Sasa nakushauri weka E au D kama itakuwa kompyuta yako na sehemu hizo. Kwa hiyo mimi kwa ajili ya kufundisha tu hapa naweka katika desktop. Sasa nikishaweka katika desktop, nakuja hapa nabadilisha, naweka neno ambalo nataka la hii picha yangu ambayo nime screenshot. Hapa nitaandika tu kama screenshot, screenshot 1. Baadaye nakuja nabonyeza sehemu iliyoandikwa save. Baadaye naenda kuiangalia iko wapi.
Hii hapa screenshot 1, naifungua kuiangalia, ndio hii hapa imejipiga kama tunavyoiona. Hii hapa inakuwa tayari, na hii picha hii inaweza kusoma sehemu yoyote kwa sababu format yake ni PNG kama tunavyoiona hapa, format ni PNG. Unaweza kutumia kwenye simu ikasoma sehemu yoyote, ni kama picha ya kawaida unayoijua. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kwifti, hivyo ni jinsi namna gani ambavyo tunaweza kupiga screenshot kwa kutumia laptop. Ili kuangalia video nyingine mzuri mzuri ambazo za kuelimisha na mambo mengine kibao za ujanja, maujanja ujanja, tafadhali usisahau kusubscribe au kudownload application yetu kama bado huja download, ambayo ipo Play Store na ipo hapo, link yake ipo chini ya maelezo hapo katika description. Bonyeza link hiyo, itakupeleka moja kwa moja Play Store, kisha uta download, utaangalia vitu kibao ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kama tayari umesha download, basi nakushauri ndugu mtazamaji, usiache kutembelea mara kwa mara application yetu ili usije ukapitwa na mazuri mengine kibao ambayo yanakuja. Asante sana kwa kuangalia video hii na kutakia siku njema. Asante, karibu sana.